Nisikilize. Kuhusu hii mimba atajua na atamjua nani alonitia hii mimba. Sio, unanielewa? Alafu nishakwambia wewe, mimi sitaki mahusiano yetu ya kujibana bana, kujificha ficha. Nataka tuwe wazi. Alafu nishakwambia nataka unioe. Kwa hiyo siwezi kuyafanya siri haya. Huyo mama atapandisha kisukari, mashetani yatampanda, lakini yote yatayaacha, yatapita na sisi tutafunga ndoa.
Suzi, tega masikio yako nisikize kwa makini. Nikwambie tu, unakoelekea ni kubaya sana wewe. Yaani unakoelekea ni kubaya nakwambia. Hivi mama yako utakumwambia kuna ujauzito. Alafu sio ujauzito tu, ni ujauzito wangu mimi, binamu yako, yule shangazi yangu. Jamii yote inatuzunguka sisi na ndugu zetu wote watakuja kugundua kwamba wewe una ujauzito wangu. Nini kitatokea hapo? Sasa sikilize. Huo mdomo wako usio na subira, mdomo wako usio na stara. Basi hata kwa mara moja tu tunza hili. Suzi, jishikilie.
Nisikilize. Mimi siwezi kubaki na hiyo siri. Unahisi mimi nitabaki na hiyo siri mpaka lini? Alafu nishakwambia mimi mahusiano yetu nataka yawe wazi. Sitaki kujificha ficha, sisi tukakutana vichochoroni kwenye mageto ya watu kila siku, manake nini? Nataka tuwe huru na mahusiano yetu. Na nataka unioe. Bila kumwambia mama utanioa vipi? Aya, hilo tumbo likishakuwa, mama akijua nina ujauzito tayari ishakuwa. Aya, nitamwambia hiyo mimba ya nani? Wewe babake upo. Mimi naenda kumwambia.
Wewe.
Mtego wa mapenzi nimeingia moyoni, mapenzi ya shuga mama yamenishika barabarani.
Karibu shoga.
Asante Ravu. Vipi, unaendeleaje kipenzi?
Ni mzima. Vipi na mama?
Yuko poa. Ravnis. Mbona nakuona hauko sawa? Una tatizo lolote?
Kuhusu swala la mimi la huzuni, nimeacha tu.
Mimi na yeye tumeanza kufichana lini? Serious. Yaani leo kabisa unamficha Yusra. Mimi mbona nakujua vizuri rafiki yangu? Yaani na najua kabisa hauko sawa. Niambie tafadhali. Kuna mtu amekukwaza?
Nilikuwa kwenye mahusiano. Ni mkaka fulani hivi anaitwa Chris. Yaani alikuwa na mama yake huko. Ukimpigia simu mara ya kupeleka huku, yaani anyooshi maelezo.
Hivi Suzi, nini niongee mpaka unielewe? Nikwambie nini ndio Suzi nielewe Suzi? Sasa sikilize. Kuanzia leo nakupa onyo, iwe mwanzo na mwisho kutamka neno hili mbele ya mama yako ama ndugu yote yule ama hata shoga yako, usimwambie chochote kile kuhusu mimi na wewe. Yaani kama ni mapenzi yangu mimi na wewe, baki najua mimi na wewe ni wapenzi. Lakini shoga yako, rafiki yako, ndugu yako, mtu yoyote yule, hata mama yako, usimwambie kama mimi na wewe tuna date. Suzi, utaenda kuharibu CV zote, utaenda kupoteza. Mama yako unamjua vizuri sana. Mama yako ni mkorofi, ana hasira kali sana. Wewe nakupiga hata makofi na kuelekea kwa sababu hutaki kunielewa. Suzi, jiangalie mtoto, jiangalie. Jiangalie Suzi, nakwambia.
Wewe mtoto wa kiume, acha kuleta mbembembe nyingi. Kaza. Eti nitajipoteza, utapotea, unaogopa kupotea? Naenda kumwambia.
Acha ujinga bana wewe, unaenda wapi sasa?
Naenda kumwambia mama, siwezi kubaki na hiyo siri mimi. Kwa nini baki na hiyo siri? Aya, vipi na hiyo mimba ikikua? Nitakuja nimwambie nani? Na wakati babake upo tu hapo unahangaika.
Wewe Suzi na wewe naye. Mbona ujiongeze na wewe bana, si mtu mzima lakini. Bana kisa, ona wewe una akili timamu, lakini unafanya mambo ya kitoto kabisa mtu mzima wewe. Wewe. Hebu usifanye mambo yako makubwa.
Nataka tuwe mke na mume na hakuna anayekataza hilo. Huyo mama atapandisha kisukari, mwisho wa siku atafanyaje? Ataacha tu mimi niolewe na wewe. Na mimi nataka nikamwambie.
Wewe.
Hebu niache basi.
Acha ujinga basi wewe naye. Afu unakuelekea nitakupiga na makofi nakwambia wewe. Nitakupiga makofi Suzi. Suzi usinipandishe hasira zangu. Nitakupiga makofi sasa hivi. Hebu nisikie wewe. Tulia, unaenda wapi sasa?
Naenda kumwambia ukweli. Kwa nini nimfiche? Mimi nimechoka kufanya mahusiano yetu ya siri.
Jambo la ujauzito wako mimi nitalifanyia. Yo.
Wewe naye nini si uje?
Mpenzi wangu Suzi, chips zako hizi hapa ulizoniagiza. Chukua.
Mpenzi wangu, nimekuletea chips zako hizi hapa. So wewe na huyu mna date?
Kwa kweli nimeshindwa kumuelewa.
Pole sana rafiki yangu. Yaani unamaanisha miji mama, yani vishuga mami?
Mbona sitakuwa nini?
Mbona mtihani mzito? Yaani serious rafiki yangu, mimi mwanaume wangu aje awe na lishuga mami? Ah, mimi siwezi. Siwezi kabisa. Wewe umewezaje?
Yeah. Kibaya zaidi alichokitaka yeye kwamba aendelee kuwa na mimi na yani nijifanye kama sijui sielewi kama yupo na mama, yani kama yupo na mshuga mama. Hivi kweli unaweza?
Kwani unatafutaga nini? Hawajui kwamba ni wengi wameungua. Nini hatima ya vizazi vyetu? Maana au mashuga mami hawawezi kuzaa. Mashavu yametepeta, hawezi kwenda kusukuma mtoto haya. Sasa nawezaje kuwa Mungu wangu. Okay, nisizungumze sana. Unajua nitakuwa na jaji mno. Pole sana rafiki yangu. Ila nakuomba chonde chonde. Nahitaji tabasamu lako lirudi. Yaani nimkose Mona, nikose na tabasamu lako. Hapana, haitoweza kuwa.
Mpenzi wapi? Muuza chips pembe.
Vipi?
Vipi kwani we vipi?
Yaani huku vipi? Kuhusu wewe vipi?
Wewe na binamu yako vipi, mbona siwaelewi?
Oh. Good. Good.
Unanisikia Loveness? Naomba urudishe tabasamu lako, alafu tutajaribu kufanya kitu. Sijui unanielewa. Sasa naomba unipatie hizo namba za huyo mtu. Tumtwangie hapa sasa hivi.
Kwa kweli shoga yangu hapo utakuwa umenisaidia. Ni kweli. Basi haya. Acha nikupe namba zake, tuzitafute kwenye simu. Uko tayari?
Yeah, niko tayari.
06 88.
Oh shit.
Vipi?
Eti simu imezima.
Simu inazimaje?
Unajua nilisahau kuweka simu chaji. Kwa vile niliweza kuwa nakuja kwako muda wote tu ningeichaji. Kwa hiyo nilitoka na simu ikiwa na chaji kidogo sana. Nenda kaeke simu chaji, alafu then tutaiwasha tutakuja kumpigia.
Tatizo umeme hamna. Yaani leo wametangaza.
Mbona sasa ni mtihani? Lakini love, usijali. Sawa. Punguza jazba. Sio, unanielewa?
Kweli utanisaidia mimi?
Nitakusaidia. Loveness, nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kuhakikisha penzi lako linarudi mikononi mwako. Sijui unanielewa? Na hizo habari za sugar mami tutazifuta chap. Kwanza ingekuwa mimi nisingekubali. I say, nahisi ningeua mtu.
Kweli?
Usijali mpenzi wangu. Sugar mami.
Shoga yangu.
Nakupenda, nakupenda pia.
Wewe njoo hapa.
Dada, niambie nimeitika.
Yaani wewe mpaka saa hizi hujaenda kazini. Ehe. Ratiba zako zipi?
Bado mapema sasa hivi. Mbona kama unaharakisha mambo hivi dada?
Kwa hiyo unaona mapema saa hizi au wewe unanipangia mimi muda wa kwenda kazini? Eh? Siku hizi ushazoea tena eh? Umeizoea kazi. Pesa nakupa jeuri. Naongea na wewe?
Dada, mambo mengine mbona madogo unataka kuyakuza? Yaani unavyoongea yani kama jambo kubwa kweli. Ah, dada.
Ah. Nimepitia hapa mapato na matumizi. Yaani sielewi. Sielewi, yani sielewi, yani sijaelewa hata kidogo. Yaani nikiangalia hapa madeni ni mengi, pesa ambazo zipo nje ni nyingi. Ehe, unaweza ukaniambia yani bado sijaelewa. Nimeona watu hapa wanalipa wanalipa, lakini hili jina la Suzi nikiangalia hapa kama miezi miwili hajatoa hata shilingi 100. Ehe, hiyo ni biashara gani mwenzangu?
Ni wateja wangu wa kila siku. Kuna wakati mwingine wanakuja hawana, hivyo inabidi tuwathamini.
Wewe usiniletee mimi mazoea kwenye biashara. Sio, unanielewa? Usiniletee mimi mazoea kwenye biashara. Hii biashara ni yangu na nimekuweka pale na ujipambanie upate biashara yako. Sio, umenielewa? Sijakuweka pale kwa bahati mbaya. Nimekuweka pale kwa makusudi, nahitaji ufanye kazi kwa akili, kwa nguvu ili kesho upate kujitegemea. Usiniletee upuzi. Umesikia wewe?
Dada, mbona kama ugomvi tena?
Wewe kumbe ni mpuzi. Eh? Yaani uniambie kabisa mtu unamruhusu vipi anatoka na pesa anakaa nazo mpaka miezi miwili, miezi mitatu? Eh? Alafu unakuja unaniambia tena mtu anampa anakaa na pesa. Wewe. Wewe, hiyo ni pesa. Kumbuka pale nataka nilipe kodi, nahitajika ninunue vitu kibao. Yaani bado hapo msingi hujakufa. Maana kila siku unaletea mara si umeme, si nini. Wewe una shida gani?
Sio ugomvi. Yule Suzi ni mteja wangu ambaye namwamini sana. Kuna kipindi alikopa miezi mitatu. Alienda mpaka hadi mimi mwenyewe nikaanza kuhisi nimetapeliwa, lakini alirudi akaja kanibwagia hela. Wewe mwenyewe hata ukujua. Nilirudi hapo kawa nafurahi mwenyewe, ukajua biashara inaenda, kumbe wale wale wateja ambao watu tunawadharau wanakopa afu tunahisi kama tunatapeliwa, kumbe ndo waaminifu wanatuletea na wanaendelea kutukuzia biashara yetu.
Wewe hivi kumbe hauna akili. Nataka pesa zangu. Nataka pesa zangu. Nakupa leo na kesho nataka pesa zote hapa. Utajua unazipata wapi. Umenielewa mbwa?
Na kwa hili dada yangu, yani nikitoka hapa huu mguu mmoja huu ndo mosi huu wa kurudia na hiyo hela yako. Na kuahidi.
Pata kushinda hapa kwangu. Sasa leo pumzika, fua nguo zako, andaa kila kitu chako kiweke sawa. Kesho mapema kazini. Kwa hiyo unahitaji leo ratiba zako uziweke sawa.
Kumbe kuna wakati dadangu na wewe nao huwa unatoaga fursa, ila sema tu mimi nimekuzoeaga upande huu mmoja. Yani wewe ni mtu mkali, mtu wa kufoka tu, yani wewe havitokei sababu vidogo unataka kumbamize mtu kwenye ukuta.
Wewe ni mdogo wangu, ni familia yangu. Ni vile tu kuna wakati unanizingua na unajua. Mimi linapokuja swala la pesa, kusema ukweli sina masiara. Kwa sababu haya ni maisha yako hata wewe.
Ila kweli dadangu, sema nini? Kuna wakati kumbe watakuwa niachie fursa vinafasi hivi kama Jumamosi Jumapili hivi ili na mimi nipate kujifulia vinguo vyangu ili nipendeze bwana. Unajua usipopendeza mtaani dadangu, Hamna mtu atakaye kupenda, kwanza utamvutia nani? Wasichana wenyewe warembo, afu nataka mimi nijiwekeweke tu ili mradi tu nitupie makoti. Sasa si nitakuwa ni mtu wa kunyoshewa vidole. Anapita, anapita. Ah, dadangu. Alafu kingine dadangu, mimi nimeshakuwa bwana, si unaona hivi ndevu nini eh? Naelekea kuota mvi.
Makubwa, aibu unaona mimi. Hatari. Kwa hiyo nawe siku hizi ushaanza kufukuzia fukuzia videmu. Ushaona mwili wako na mabadiliko. Basi na akili yako pia ifanyeje? Ikue. Sio ukue tu furahi dada na ndevu. Ndevu sio akili. Unaweza kuwa na mandevu mengi uso mzima lakini ukawa una akili. Mimi nataka uwe una akili. Yaani akili zako zisimame zitimie.
Mtego wa mapenzi nimeingia moyoni.
Hasa linapokuja swala la pesa.
Mapenzi ya sugar mama yamenishika barabarani.
Pesa.
Anani
Dada naye twende kwenye point moja kwa moja. Tunarembesha maneno ya nini hapa? Tunabwabwaja, tunapiga umbea, tutaonekana kama waimba tarabu kule nani Zanzibar bwana, sini wa Bongo. Sikia bwana, katika pita pita zako ile siku ulikuwa nakagua kagua madeni, unakumbuka lile jina ambalo lilitokeza, yani lile jina ambalo lilifanya mpaka hadi sisi tukazozana tukagombana? Mimi nimempenda, mimi nataka awe wifi yako.
Yaani tumeanza vizuri. Lakini naona mambo yashaharibika. Kwa wewe kumbe ndio maana mimi pesa zangu hazitimii. Kila tukipiga mahesabu lazima ukute 30,000 hamna 50,000 hamna. Si ndio maana? Kwa hiyo kumbe mimi pesa zangu wewe unaenda kumpa bibie Suzi. Mnapeana, mnakopeshana. Hivi wewe ukianza kuleta mapenzi kwenye kazi unaweza jamaa atakulipa? Nakuuliza.
Ah, dadangu, mbona tumeanza kwa amani afu nataka kubadilisha maneno yawe kama nani moto mkali, yaani unguze muda huu kweli? Ah, hamna bwana dadangu. Alafu usipokijua ni kwamba yule demu wangu mimi nampenda sana, afu ananipenda pia, afu namwamini. Pesa zako mbona atalipa?
Sikiliza nikwambie. Hivi mimi nimkope pesa bwana yangu au nimkope pesa mpenzi wangu, ni mimi nikamkopesha shemeji yako pesa, unategemea nitamlipa?
Dada, mpenzi wangu yule ana shida atalipa. Mimi namwamini afu na yeye pia ananiamini.
Kama angekuwa na shida ungemlipia wewe basi. Ungemlipia wewe. Nakwambia hivi, nyanyuka hapo, twende kwa Suzi.
Hamna bwana dada, tusiende hapo bwana. Ni swala la kunizalilisha mimi bwana. Yaani huu ni kokote mkuku mkuku, nishike mkono nipeleke kwa demu wangu ukanidaisha hela. Ah,
Nataka pesa zangu, zile ni pesa za ofisi, sio za kwako. Ni pesa za ofisi. Na wakati nakuja pale kama mlipeana ulimwambia biashara ni ya kwako, baba twende.
atalipa hela bwana dada, usiwe hivyo.
Mimi nakimaanisha nachokuongea.
ulinichezea sana, nikajua ni mchezo, ukaenda na siri zangu kwa tabasamu la uongo. Mdomo tamu, moyo mchafu, umeficha maneno gani? Leo nimeamka tofauti, sikutaki tena basi. Niliweka roho yangu kwenye meza yako, sasa nimeona njia ya kurudi kwangu. Ukiniona usishtuke, mimi si yule wa jana. Nimejifunza kwa maumivu, nimeamka, nimeamka. Sikio la panya, panya, mchezo wako nimeona. Sikio la panya, panya, leo mimi nasonga mbele.
Mungu niokoe, Mungu niokoe, nisichukuliwe, nisichukuliwe.